Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV, karibu kwenye kipindi cha Ndani kwa Ndani ambapo hapa tunakutana na wasanii mbalimbali ambao wanakuwa wanafanya vizuri vizuri kwenye jamii yetu kiujumla. Lakini leo niko na dogo ambaye anajiita G Draigo. Ni msanii mzuri sana Bongo Flava na anafanya kazi zake nyingi nyingi na nyingi ni nzuri. Mambo vipi kaka?
Wema kaka, niko poa.
Uko poa? Habari ya kazi?
Full.
Tunataka kuzungumzia swala zima la muziki. Na leo nataka kuzungumzia kwamba maisha yako ya muziki, sababu mpaka sasa hivi ni una nyimbo kadhaa ambazo unazisikia kwenye digital platform ambazo umeshaziachia, na nitaka kujua sasa maisha yako ya muziki kwa ujumla kwamba ulianza mwaka gani na una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Ah, nimeanza mwaka huu 2024.
Mwaka 2024 ndio umeanza.
Yeah, 2024.
Na safari yako ya muziki ilikuwa iko vipi?
Ah, kupambana. Ndio kama hivyo nafanya muziki ila na malengo.
Wazo la kuanza muziki, maana mpaka ukapata wazo la kuanza muziki,
Wazo. Ah,
wazo lilikuja mwaka gani au ni kipindi gani ambacho lilikuja wazo la muziki?
kuanzia mwaka 2010.
2010 ndio wazo likaja la muziki.
Yeah, ndio limekuja wazo la muziki.
Ulichukua jitihada gani sasa baada ya kuwa umepata hilo wazo?
Baada ya kupata kile kipaji, nilivyoanza kukiona, nilianza kumweleza wazazi, baba, mama, kabla mzee wangu hajafariki. Nakumbuka. Ya, nakumbuka mzee wangu alikuwa anaumwa sana. Yaani alikuwa anaumwa ila alikuwa ananisupport kwa kiasi fulani kwamba mwanangu pambana, ipo siku utatoka. Unaelewa? Huku na kule kupambana. Mola amebless mpaka sasa unavyoniona hapa, nishafanya kazi na hii ni ya tatu.
Na mpaka sasa hivi kwenye swala game nzima la muziki unasema una nyimbo tatu ambazo hizo nyimbo zote tatu umeshaziachia kwenye digital platform au bado uko nazo ndani tu?
Nimeshaachia mbili.
Ndio.
Ya, mbili nishaachia.
Nyimbo gani na nyimbo gani?
Yanapanda bei na washa tochi.
Nawasha Tochi.
Yeah.
Hapo kwenye Nawasha Tochi hapo. Nawasha Tochi ilikuwa ni nyimbo ya namna gani na uliifanya katika mfumo gani?
Ile nyimbo ni korabo ya watu hao wawili.
Wawili.
Mimi na YSB. Ya, si unampata? Tulifanya ile korabo.
Idea ya Washa Tochi nani ambaye aliileta?
Idea ya Washa Tochi ni mimi hapa. Ile idea.
Ilikuwaje sasa ukapata idea ya Washa Tochi?
Sio kuna kule kupita pita fulani hivi, idea nikaipata. Nikampata mwenzangu nao kwa alikuwa anajituma tuma na idea hiyo muziki, nikamshirikisha tukaifanya ile kazi.
Na swala zima la muziki kidogo lina gharama. Unawezaje kuavoid gharama za kwenda studio kufanya kazi na kumanagement muziki wako? Au una manager?
Yaani napigika katika kazi za mikono. Si unaelewa? Yaani napigika. Yaani najishughulisha, yani maana yake kujituma.
Na changamoto ni ipi sasa ambayo unakutana nayo sasa ni kipindi ambacho unafanya kazi?
Yaani mtaji ndo changamoto. Mtaji, yani mtaji ndo shida na ni changamoto. Yeah.
Ana nani ambaye alikufanya wewe ukapenda muziki? Yaani ukajikuta ukaanza kuimba, ulimuonaga nani anafanya ukapenda jinsi ambavyo anafanya?
Kwa hiyo sasa hata nilikuwa nafuatilia sana FDQ, kama unampata FDQ. Ya, FDQ nimemfuatilia sana.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha kwamba Fid Q ndio mtu ambaye alikufanya upende, eh?
Yeah, yani yule brother, yeah, yani namkubali sana.
Na unahisi unafanya kama yeye?
Kisanaa, sanaa ni tunatofautiana. Mimi siwezi kuiga sauti ya FDQ. Hapana. Ila nafanya kile kilichopo ndani yangu. Si unajua? Yeah.
Kwani unachana au unaimba?
Yeah, nachana. Nachana.
Kwa hiyo ni mzee wa hip hop.
Yeah, rap.
Rap.
Yeah.
Na sasa kwenye labda kwa mfano mtu akitokea labda anataka kukudhamini, uko tayari?
Yeah. Nipo tayari tena, nitashukuru sana. Yeah, nitashukuru sana.
Na anakupataje sasa?
Ndo mpaka ni kujituma kwangu mimi. Yeah, bila kujituma mimi siwezi pata mdhamini.
Anakupataje sasa huyo mdhamini? Labda kwa mfano sasa labda kuna mtu ambaye anasema bwana wewe dogo nataka nimchukue afanye kazi. Nimekuona kupitia pale ROPAI pale wapi, anakupataje?
Yeah.
Sasa kwa sababu nimeona kupitia ROPAI, kama yake tuta play kazi yako ambayo mtu anaweza kaisikia kidogo na wewe mwenyewe unaweza kaimba baadaye kwamba watu wasikie.
Yeah. Aya. Ya, naweza nikataja namba. Ni 06 85 31 04 17. Yeah, hiyo ni ya Airtel. Ila ya Tigo ni 07 14 8 sawa 17 5 17. Yeah.
Lakini sasa wewe kama wewe hapo kama G Draigo, sawa, ungependa kumwambia nini Mtanzania ambacho labda kitu ambacho hakijui kutoka kwako, kwamba G Draigo ni nani, anafanya nini nini?
Yeah, ndio.
Yeah. Mimi G Draigo ni msanii chipkizi ninayeanza kujitafuta. Yeah, ila Mola siku zinapozidi kwenda wategemee sana kuona vitu vipya. Umeelewa? Vitu vigeni kutoka kwangu mimi. Yeah.
Na je, kwenye mitandao ya kijamii mtu anataka kukupata labda kupitia social network, akitaka kukupata anapata vipi?
Yaani andike tu pale kama ni Google au YouTube au Audiomack, Mdundo, G Draigo. Yaani G Draigo ananipata fresh.
Yeah, G Draigo, G space.
Yaani G Draigo.
Unawaambiaje wapenzi na watazamaji wafuatiliaji wa ROPAI Online TV, labda unajipanga vipi kuandaa ngoma mpya?
Kuhusiana na ngoma zipo, sio kwamba siandaa. Ngoma ipo na wategemee siku hizi za karibuni kuachilia.
Au kwa muda sio mrefu unaweza ukaachia ngoma mpya?
Yaani muda sio mrefu. Ya, na mpya.
Kwanzia sasa kwa tutegemee ngoma mpya, au sio?
Yaani tegemea goma lipo. Yeah.
Kutoka kwa G Draigo.
G Draigo. Yeah.
Linaitwaje hilo au ni siri ya kambi?
Na siri ya kambi. Siri ya kambi.
Sasa tunapoelekea mwishoni mwishoni, labda kuna kitu ambacho unatamani kumueleza Mtanzania ambacho mimi sijakuuliza, ambacho kwa sababu bwana Ropai hapa hajaniuliza swali fulani fulani fulani, labda ungependa kumwambia nini Mtanzania?
Yaani mimi sana sana nitaelekesha sana vijana wenzangu.
Naam.
Nitawafundisha sana vijana wenzangu katika game. Yeah, yaani nitafanya muziki kwa kuwafundisha. Sawa, yeah. Ila sio ile kuna nini matusi matusi wala nini, hapana.
Basi sawa, niseme tu kwamba G Draigo nadhani kuna maswali mengi nimekuuliza. Naomba basi kipande kidogo tu nione uwezo wako kwamba na Mtanzania ambaye amekaa pale mbele aseme kweli G Draigo anachana bwana au anaimba bwana.
Yeah. Yo, tumekuja duniani ili kuijaza dunia, basi tutafute pesa za kulea familia. Wanangu vumilia, nao punguze kulia, nimejitoa kwenu kama isemavyo Biblia. Maisha ni changamoto na sio kitoto, na mbele kuna moto nawe bado ni mtoto. Sipende vya mporomoko, na mbele kuna mlima, na sisi ni wakulima, twende moshi tukalime, iwe usiku iwe mchana, tunazidi kuchana.
Yeah.
Yani pesa ni balaa inakupa wewe kichaa, najiona wewe star, sisi wengine kinyaa.
Ah.
Kuna wale matajiri wengine ni oya, natosha.
Wewe na sio ni hatari sana. Kuna ile ngoma Washatoti ile.
Yeah.
Washatoti ile. Hebu nipe kidogo Masai ambacho mpaka nijue kwamba kweli ngoma ni Washatoti.
Ombeni mtapewa, maana yeye ndo mpaji wa mbingu na dunia. Hii ndio dunia, mziki imezamiria, wengi masnitch wanasnitch na kuniletea ombea. Yani vita vya bunduki leo amekuja na oa.
Washatoti. Tuseme tu hivi jamani, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV. Nilikuwa na G Draigo, mimi ni Robert Kaswiza. Nikwambie tu kwamba kwa leo nakuwa sina cha ziada. Jina langu ni Robert Kaswiza, lakini nyuma kamera yuko Ton D Director. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, like, share na comment ROPAI Online TV.
Ndani.